Kafara ya Damu sehemu ya 20. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote kwa kulipia shilingi 300 tu kwa kila kipande kimoja. Sehemu ya 19 tulisha pale ambapo nilikuwa narudisha simu ya madam, lakini kuna jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza naye. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 20. Babu amenipa taarifa za msiba. We. Msiba wa nani tena? Ni shangazi yangu madam. Yo maskini. Pole sana Aprili. Madam alizungumza huku akiwa anaupeleka mkono wake usoni mwangu. Alikuwa anafuta machozi ambayo yalikuwa hayajafutika vizuri tangu mwanzo nilivyokuwa nalia. Asante madam. Nilizungumza vile huku hisia za kilio zikiwa zinanijia. Alikuwa anaumwa nini jamani shangazi? Ni ghafla tu madam. Yaani siku hizi hivi vifo hivi jamani. Yaani acha tu. Sasa si unabidi uende huko. Madam akazungumza akiwa anatazama kwa kupunguza macho yake kutokana na ukali wa mwanga wa jua. Ndio madam. Wanazika lini? Ni kesho. Utawahi kweli? Inabidi nitoke leo madam. Haya, nenda kaonane na mtaaluma akupe ruhusa. Sawa. Nikaanza kupiga hatua kuondoka katika eneo lile mara baada ya kumkabidhi simu yake madam. Hatua zangu ziliweza kuishia katika jengo la utawala. Nikaingia ndani ya jengo hilo na kuanza kuielekea ofisi ya mtaaluma. Lakini wakati nikiwa nauelekea mlango wa ofisi ile, ndipo nilikutana na mtu ambaye alikuwa ameniondosha katika uelekeo wa mlango ule. Alikuwa akizipiga hatua kuelekea nje ya jengo hilo. Niliganda nikiwa namtazama tu. Nilikuwa namtazama sana mtu yule. Hai April. Yule mtu akanisalimia mara baada ya kunifikia huku akiwa ananitazama usoni. Alikuwa ni mwenye tabasamu pana huku kinywani mwake akiwa anatafuna bablish. Pite. Nikayatoa macho kwa mshangao sana nikiwa namtazama. Nilikuwa nalitaja jina lake kwa mshangao. Yes, Edigalo wangu, uko poa? Bado nilikuwa katika mgando nikimtazama Biti ambaye nilikuwa nimeambiwa kwamba tayari ameshatolewa kafara. Nilikuwa nashangaa tu. Yakanipita mara baada ya kuniona nipo kwenye mshangao. Niligeuza shingo hatimaye mwili wote ukimtazama mtu yule ambaye muda mchache nilielezwa kwamba alikuwa ameshatolewa kafara. Sasa hapa naota au ile ya mwanzo ndio ilikuwa ni ndoto? Hapana. Wakati nikiwa katika maswali hayo mfululizo, nikiwa nimegairi kabisa kugonga mlango wa ofisi ya mtaaluma, ndipo nikasikia sauti ya kitasa kikibinywa, huku punde sauti ya mlango kufunguliwa ikafuata. Niligeuka haraka kutazama mlango ule. Niliweza kugeuka. Aprili, nini shida? Alizungumza vile mtaaluma yule mara baada ya kujitokeza nje ya mlango ule. Akanitupia swali hilo huku akiwa anapenyeza ufunguo kwenye kitasa. Nimekuja kuchukua ruhusa sasa. Nimefiwa. Umefiliwa na nani? Akaniuliza swali kwa akiwa anatazama sambamba na kuzungusha funguo kwenye kitasa. Ni shangazi saa. Alifika na kisha kunishika begani huku akinielekezea nje tukiendelea na mazungumzo. Kunishika kule kulikuwa ni rahisi sana kwake kwa sababu yeye alikuwa ni mrefu zaidi yangu. Alikuwa amenishika vile yule mwalimu wa taaluma. Sasa shangazi tu ndo mpaka na wewe uende kweli Aprili jamani? Ni kweli ni shangazi tu mwalimu, lakini umuhimu wake kwangu ni mkubwa sana kuliko hata unavyofikiria. Amenilea tangu nikiwa mdogo. Nilizidi kudanganya vile ili tu niweze kumshawishi. Sasa, hey mwalimu, alizungumza vile huku akiwa anamuita mwalimu mwingine ambaye alikuwa anapita pale. Nikageuza shingo kuweza kumtazama mwalimu yule. Nilishtuka sana na mapigo ya moyo yakienda mbio. Alikuwa ni yule mwalimu aliyetambulishwa kule kwenye kikao ambacho hadi sasa nilikuwa sielewi kabisa kama kilikuwa ni kweli au ilikuwa ni ndoto. Alikuwa ni mwalimu yule aliyekuwa amenipatia fomu ya uongozi. Mtaaluma akazipiga hatua kumsogelea. Walikutana katikati, nami nikawasogelea.
Bwana mwalimu, hebu msikilize kwanza Aprili hapa, ana shida kidogo. Kwa kuwa swala lake liko kitaaluma zaidi, basi nikaona niweze kukushirikisha mkuu wangu ili uweze kuona namna gani unaweza kumsaidia. Mtaalamu alizungumza huku akiwa ananishika begani kumwelekezea mwalimu yule. Mwalimu akasimama. Sasa Aprili, malizana naye mwalimu hapa, atakusaidia. Mtaalamu alizungumza huku akiwa anaondoka. Ehe, Aprili, una shida gani? Yule mwalimu akanitupia swali. Mapigo ya moyo yakaanza kudunda kwa kasi sana. Nilikuwa na hema kwa kasi kwa sababu nilikuwa najua fika mwalimu yule alikuwa na mtu aina gani. Babu ameniita nyumbani. Akayetoa macho kwa mshangao sana mara baada ya kauli yangu ile. Ni wazi hata mimi sikutegemea kabisa kuzungumza vile. Ilikuwa imetoka tu bila hata mimi kujielewa. Nilikuwa sijielewi kama nimezungumza vile. Nilikuwa sijielewi kabisa. Mwalimu akanitazama huku akiwa anacheka. Babu ana shida gani? Akaniuliza swali. Moyoni nilikuwa nafikiria kwamba nimwambie kuhusu msiba, lakini cha kushangaza kilichokuwa kikitoka katika mdomo wangu hakikuwa chenyewe kabisa. Nilikuwa na wazo vingine na kilichokuwa kinazungumza pale kilikuwa ni kingine kabisa. Mimi hata sijui mwalimu, ameniambia tu kwamba niende. Nikafunua kinywa changu kimshangao huku nikiwa naziba kwa mikono yangu kuonyesha mshangao. Ni wazi hata mimi nilikuwa na staajabu sana kwa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Nilikuwa nimepanga kuongea kuhusu msiba, lakini sikuzungumza vile. Nilikuwa nazungumza jambo tofauti kabisa. Basi subiri hadi likizo ifike, atakuwa amekumisi tu huyo. Alizungumza vile kwa akiwa anacheka na kuondoka kuelekea ofisini. Nikabaki tu nimeduaa mara baada ya yale yote kutokea. Nilikuwa nimeduaa tu. Nilikuwa nimeduaa tu mara baada ya hayo yote kutokea. Si bure, lazima kuna kitu hapa. Nilizungumza vile huku nikiwa bado nimebaki pale pale. Mara taswira ya uwepo wa Abduri aliyekuwa dereva wa gari ya shule ambaye jana yake usiku nilikuwepo kule hospitali kwenye tukio iliweza kunijia. Nikazipiga hatua kwa furaha kufuata uelekeo kule ambapo alikuwepo Abduri aliyekuwa dereva wa gari la shule hiyo. Nikaweza kumfuata. Wakati nilikuwa naendelea na safari hiyo, wazo lingine likaweza kunijia. Lilikuwa ni wazo la kupitia nyumbani kwa mkuu wa shule niweze kuchungulia kama nitaweza kuliona gari la shule hiyo au la. Kweli niliweza kufanikiwa kupita na macho yangu yalifanikiwa kupenya moja kwa moja hadi katika uwanja wa nyumba ya mkuu wa shule hiyo. Gari ya shule ilikuwa imepaki, ilikuwepo pale gari ile. Ilikuwepo pale kwenye parking ile gari ya shule. Niliweza kutazama kwa makini sana kuhakikisha kama ile gari ilikuwa ni ile ile ya siku zote au ilikuwa ni nyingine. Macho yangu hayakuwa na shaka kabisa kwamba lile lilikuwa ni gari lile lile la siku zote. Haraka haraka nikazianza hatua kuelekea nyumbani kwa Abduli nikiwa na maswali lukuki. Niliweza kufanikiwa kufika, na bahati nzuri Abduli alikuwa nje akiswaki meno yake. Alikuwa nje pale Abduli. Yo, dada mkuu huyo, akatumbuiza mara baada ya kuniona huku akiwa anaondoa mapovu ya dawa ya meno katika mdomo wake. Je, mambo? Salama tu bwana. Karibu. Asante. Akaingiza maji kwenye kinywa chake na kisha kusukutua. Mara baada ya kufanya hivyo kwa muda akaweza kuyatema. Aliendelea kufanya hivyo kama mara mbili hivi kabla ya baadaye kunyanyuka na kisha kusafisha uso wake vile vile. Ehe, Aprili jana ndo katufanyia nini wenzako? Abduli akaniachia swali hilo mara baada ya kusimama mbele yangu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 21. Mimi naitwa FelixMwenda.